Praise Jesus. I'm privileged to be before you to share a word of God with you. My name is Alex. I've been and today I want us to share a simple word which is big. Praise Jesus.
Amen.
And I would like you to be the keeper of your neighbor. Don't allow your neighbor to sleep off. And if you don't have a neighbor, make sure you get one. Make sure you get a neighbor such that you move together in this world. Praise Jesus.
Amen.
I would like us to hear that voice. I'm giving you about 30 seconds to get a neighbor if you don't have one. Today, the theme of this sermon is objective of salvation.
Amen.
Praise Jesus.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujumbe wetu wa leo. Amen. Katika ujumbe wetu wa leo tunaenda kuzungumza kuhusu wokovu.
Your objective of salvation.
Tunazungumza katika nia yako katika wokovu.
Praise Jesus.
Amen.
Sometimes we get saved, but we don't know the objective of being saved.
Wakati mwingine tunaokolewa lakini hakuna nia katika wokovu.
Some of us get saved because sometimes we got a testimony.
Wengine wetu tuliokoka kwa sababu tulipata ushuhuda kwa wengine.
But there's a time, this what we all are talking about is beyond a testimony.
Lakini kuna wakati mwingine ninachozungumzia ni kupita zaidi ya ushuhuda.
That's what we are going to talk about today.
Hiyo ndio tunazungumzia leo.
It is not that you ate yesterday.
Sio ya kwamba ulipata jana.
Not because you left alcohol.
Sio ya kwamba ulitoka jana.
Not because you left fornication.
Sio ya kwamba uliachana na usherati.
Not because you left adultery.
Sio ya kwamba uliachana na usherati.
Not because you are doing good.
Ama ni kwa sababu unatenda mambo mazuri.
There is a main objective of being saved.
Kuna nia nzuri ya wewe kupata wokovu.
That is sonship.
Hiyo ni mwana.
That's being a sonship.
Hiyo ni kukuwa mwana.
And to obtain that kind of being a son of God,
Na sasa kuipata hiyo kukuwa mwana wa Mungu,
is you will obtain its eternal life.
hiyo ni kupata maisha ya milele.
You will overcome death as Jesus did.
Wewe unaepuka kifo jinsi Yesu alivyoepuka,
When you accept to be a son,
lakini unakubali kukuwa mwana.
you have gotten that power to overcome death.
Wewe umepata hiyo nguvu ya kushinda kifo,
Because he overcome death
kwa sababu yeye alishinda kifo,
is inside you.
ako ndani mwako.
When you get saved, you allow that one who overcame death
Wakati unaokoka, unakubali yule aliyeshinda kifo kuishi ndani mwako, kisha unakuwa ndugu.
to live inside you. Then you become a brother. God just made Jesus
Mungu alimtengeneza Yesu
to be your elder brother.
akuwe ndugu yako mkubwa,
To just be your elder brother.
akuwe ndugu yako mkubwa,
But you are also a son of God.
lakini hata wewe ni mwana wa Mungu.
He is our elder brother.
Yeye ni ndugu yetu mkubwa,
We are young brothers and sisters.
sisi ni mandugu wadogo na madada.
Praise Jesus.
Amen.
I want you to know that the time you accepted Jesus Christ in your life,
Nataka ujue ya kwamba wakati ulipokea wokovu,
main aim is to become a son of God.
nia kuu ni wewe kukuwa mwana wa Mungu.
Is to join membership
Unakuwa mwana
and you get the rights of being the heir of heaven.
na unapata haki ya kukuwa na
To be the heir
ya kwamba kuwa na haki katika ufalme, katika ufalme wa Mungu.
of heaven. Praise Jesus.
Amen.
Who of you walk every day?
Watu wengi mnatembea kila siku,
You need to be walking every day
mnapaswa kutembea kila siku
with the aim of becoming a son,
kukuwa na nia ya kukuwa mwana,
of being a son in God,
kukuwa mwana wa Mungu,
to be
Nikukumbushe,
When Jesus sent the 72,
wakati Yesu alituma wanafunzi 72,
they come back when they are happy.
walikuja wakiwa wamefurahi, wakiwa wamefurahi, wakamwambia Yesu, sisi tulikuwa pale,
They were jumping. They told Jesus, I went there, we went there. The demon were just running out.
hata mapepo yalikimbia, hata wagonjwa walipona, hata vipofu waliona, watu walikubali Mungu, walitembea kama majitu.
The sick are getting healed. The blind are seeing. People are accepting us. We were walking like the giant. But Jesus told them,
Lakini Yesu aliwaambia, wewe shuka chini, wewe shuka chini, wewe shuka chini.
come down. Come down, come down. Down. Don't celebrate because the devil can hear you.
Usisherekee kwa sababu shetani anakusikiliza,
But you have to celebrate because your name is in the book of life.
lakini unapaswa kusherekea kwa sababu jina lako liko kwenye kitabu cha uzima.
Ask yourself,
Wewe jiulize,
I'm a good singer.
ninaweza kuwa ninaimba vizuri nikiimba mbele ya watu na ninaona
When I stand before people and when I sing, the heavens open,
ya kwamba mbingu inafunguka,
the lame start walking.
hata viwete wanatembea.
These are the things we have.
Hivi ni vitu ambavyo tuko navyo, tumepatiwa sisi tunapoingia katika wokovu.
They have been given to us. When you enter into salvation, look, when you read Luke 10, when you read the book of Luke,
Wakati unaposoma kitabu cha Luka unaambiwa
you are told you have been given power
umepatiwa nguvu ya kukanyaga na hata kuamurisha hizi mapepo,
to step and command the serpent. Nothing they will do to you.
hakuna kitu atakufanyia kwa sababu Mungu ako pamoja nasi.
Because he, God, is with us. That's not the main objective.
Hiyo sio nia kuu,
It's just the privilege of being saved.
hiyo tu ni kitu ambacho iko katika wokovu.
That one is just a privilege of you being saved.
Hiyo tu ni matumaini hapa ya kupata katika wokovu.
Praise Jesus.
Amen.
I want to talk this one when you are at work.
Ninataka nizungumze wakati ambapo uko kazini.
When you are at work, you have salary.
Ukiwa kazini unapata mshahara,
But there are what we call allowances.
lakini kuna zile ambazo tunaita marupurupu.
They can give you transport allowance.
Wanaweza kupatia ya transport,
They can give you eating allowance.
wanaweza kupatia ya chakula,
They can give you housing allowance.
wanaweza kupatia hata ya nyumba,
But that's not the main aim of you.
lakini hiyo sio nia kuu.
Your aim was to get the salary.
Nia kuu ni upate mshahara.
When they remove housing, you might just complain
Wakati wanatoa nyumba, unaweza anza kulalamika na unabaki mahali pale, lakini wakitoa mshahara, wewe utaachana na kazi.
and you remain there. But when they remove salary from you, you will quit the job. Now having these gifts where the lame walk,
Sasa kupata vipawa hivi ambavyo viwete wanatembea,
where you are taken to be the biggest and the highest praiser,
mahali ambapo unapelekwa unapata mtu mkubwa mwimbaji,
they can say that one when he sings,
wanaweza sema huyu akiimba,
when he just start worshiping,
akianza kuabudu,
there is that force that is checking.
vitu vinaanza kumtoka.
I feel in my heart that God is just near here.
Mimi ninahisi katika moyo wangu ya kwamba Mungu ako karibu.
My friend, that's allowance.
Rafiki yangu, hiyo ni marupurupu tu, hiyo ni marupurupu tu,
That's just allowance. The salary is obtaining eternal life.
lakini nia kuu ni kupata maisha milele.
Your life should be in the book of life.
Jina lako linapaswa kuwa katika kitabu cha uzima.
Your name should be written in the book of life.
Jina lako linapaswa kuwa katika kitabu cha uzima.
When your name is in the book of life,
Wakati jina lako aliko, hata unapocheza
even if you dance, you'll be among the five foolish,
utakuwa miongoni mwa watano
those the foolish virgins.
ambao walikuwa watu wapumbavu,
Those foolish five virgins.
wale wapumbavu wasichana watano,
Because the foolish five virgins,
kwa sababu hawa wapumbavu wasichana watano
they focus on the best.
walisahau ile nia
They didn't look at the main objective.
wa kuangalia katika nia kuu
Is obtaining eternal life.
ni kupata uzima wa milele.
Someone is asking, how can I obtain it?
Mtu anauliza, ninaweza pokeaje?
That is rotating, is rotating.
Kwa kwamba vitu zinazunguka zinazunguka,
But how can I obtain Eternal life?
Lakini inaweza pokeaje maisha ya milele?
It is very simple.
Hiyo ni rahisi.
There are only two things.
Kuna vitu viwili, vitu viwili tu.
Only two. In Old Testament there are 10.
Katika Agano la Kale ni 10,
In New Testament there are only two.
katika Agano Jipya ni 2, ni mbili tu.
Only two. Jesus came to summarize things.
Yesu alikuja kuunganisha vitu,
But it needs someone who sees from far
lakini inahitaji mtu anayetazama mbali
to understand that all what he said was just a summary of things.
kuelewa ya kwamba yote aliyokuwa anasema ni hivi.
He just summarized the big one.
Yeye alichukua zile kubwa
And that you understand it at easy.
ambayo unaelewa vizuri
And it is simplicity.
na unaelewa kwa lugha rahisi.
Now he said,
Sasa alisema ya kwamba ni amri 10.
it's a commandment. There are two.
Katika amri ziko mbili,
Love God
umpende Mungu
with all your strength,
kwa nguvu zako zote, katika
all your soul, with all your soul,
kwa moyo wako wote
wisdom,
na kwa akili zako zote,
and not anyone else. And not anyone else.
na sio mtu yeyote tena.
Praise Jesus.
Amen.
That's first.
Hiyo ni ya kwanza.
Second is like the other one.
Kitu cha pili ni kama tu la kwanza,
Love your neighbors
ukampende jirani yako jinsi unavyojipenda.
as you love yourself. Now, in living here on earth,
Sasa tunapoishi katika dunia hii,
you have to rotate about love.
ni lazima uka sorry,
You need to rotate about love.
ni lazima utazungukia katika upendo.
If you can't rotate about love,
Usipozungukia katika upendo,
salvation will just kill you.
wokovu utakuangamiza.
You will just feel like it's a burden to you.
Utahisi ya kwamba ni mzigo mzito.
You will obtain nothing from salvation.
Utapata, hakuna kitu utapata kwa wokovu.
Actually, you living fornication is useless.
Hata wewe kuachana na usherati ni bure.
You living fornication is useless.
Wewe kuachana na usherati ni bure.
Living alcohol is useless.
Kuachana na pombe ni bure.
Living illegality is useless.
Kuachana hata na uzinzi ni bure.
You have to obtain love
Ni lazima ukawe na upendo
and make that your life is rotating about love.
na ujue kwamba maisha yako yamezungukwa na upendo.
There's no need for you to obtain all the world
Hakuna haja ya kupokea dunia nzima na kisha unapoteza moyo.
and you kill the heart. What kills the heart is love.
Kitu ambacho kinaangamiza moyo ni upendo.
I'm not talking about the quoted love.
Sizungumzi kuhusu upendo
Somebody is getting reminded, I also love.
hii ambayo mtu anasema nilipenda.
I'm talking about the heavenly love.
Ninazungumza upendo wa Mungu.
What is that?
Hiyo ni gani?
Helping the neighbor.
Kusaidia jirani.
What hurts you best shouldn't be done to your neighbor.
Kile ambacho inakuumiza usifanyie jirani yako.
If something hurts you,
Kama kitu inakuumiza
do not do it the person, the neighbor.
usimfanyie jirani.
Something that is bitter,
Kitu ambacho ni uchungu ambayo hauwezi ukaimeza,
that you cannot swallow, don't give it the neighbor to eat.
wewe usimpatie jirani ya aile.
If you can give the neighbor what you don't want,
Kama unaweza patie jirani kitu ambacho huhitaji, je, unampenda jirani?
do you love your neighbor? But if you love your neighbor,
Lakini kama unampenda jirani, je, unaweza mtukana jirani?
can you abuse your neighbor? Can you fail to forgive your neighbor?
Je, unaweza kosa kumsamehe?
If you really love your neighbor,
Kama ukweli unampenda jirani yako,
can you accept your neighbor to go hungry?
unaweza kubali jirani aende njaa?
Is it possible?
Je, inawezekana?
Can it be even near to possibility?
Inaweza kuwa karibu na uwezekano, haiwezi ikafanyika hivyo.
It cannot happen like that. Praise Jesus.
Amen.
I want to tell you today that once you got saved,
Nataka nikuambie leo ya kwamba jinsi ulivyopokea wokovu,
you have to change the mind.
unapaswa kubadilisha akili na useme
And you say, I have to obtain eternal life.
ni lazima nikapokea uzima milele.
To obtain eternal life, you have to start with total surrender.
Pokea uzima wa milele inafaa uanze na kujiachilia kabisa,
Total surrender.
kujiachilia kabisa ya kwamba Mungu, nimempokea Yesu
That, oh God, I have accepted Jesus as my personal Lord
kama Mwokozi wa maisha yangu Mwokozi wa maisha yangu.
and Savior. Meaning every time when something happens to you, you will not say daddy, but you say Jesus.
Inamaanisha kila wakati kitu ikikufanyikia, hautasema baba, but utasema Yesu.
When you know yourself, you will say money, but you say Jesus.
Wakati ambapo utasema mama, lakini unasema Yesu.
You not say that, oh God.
Hausemi ya kwamba oh Mungu, hautasema jambo lolote, lakini utasema Mungu, utasema Mungu, hii imenitendekea mimi.
You will not say anything else, but you will say, oh God, oh Jesus, this has happened to me. That's what we said. Your aim is to become on eternal life.
Hiyo ndio tumesema ya kwamba nia yako ni kupokea uzima wa milele, kupokea uzima wa milele.
Come on eternal life. You have obtained salvation first.
Umepokea wokovu kwanza,
It's a password.
hiyo ni ufunguo.
You are just now a password to enter.
Sasa wewe ni ufunguo tu wa kuingia,
But there are some steps you have to go through
lakini kuna viwango unapaswa kupitia
to obtain that final word.
ndiposa ukapokea la mwisho.
That's eternal life.
Hiyo ni uzima wa milele.
Live with two things.
Ni vitu viwili: ukampende Mungu, ukampende jirani jinsi unavyojipenda.
Love God, love your neighbor as you love yourself. What hurts you, don't give it to the neighbor.
Kitu ambacho kinakuumiza, acha usifanyie jirani.
What makes you uncomfortable, don't give to the neighbor.
Kinachokufanya usihisi sawa, usifanyie jirani.
If you can do those things,
Kama unaweza fanya hayo,
eternal life is waiting.
uzima wa milele na kungoja.
I want to tell you that in Ephesians, it says that you should not clothe,
Nataka nikuambie katika Waefeso inasema ya kwamba sio mavazi,
that because you do good things.
ya kwamba unafanya mambo mazuri.
Don't say because I do good things.
Useme ya kwamba nafanya vitu vizuri.
The objective of doing those good things
Nia kuu ya kufanya mambo mazuri ni gani?
is what? Is it because the camera is there?
Ni kwa sababu kamera iko mahali pale?
Is it because the police is there?
Ni kwa sababu maaskari wako mahali pale?
Is it because your pastor is there?
Je, ni kwa sababu ya wachungaji?
Is it because the deacon is there?
Kwa sababu ya madikoni?
Is it because someone's watching over you?
Je, ni kwa sababu mtu anakutazama?
It is not the main objective.
Hiyo sio nia kuu.
Do good things
Unaweza fanya vitu vizuri
because you are made to do good things.
kwa sababu umetengenezwa kufanya mambo mazuri.
Now, the main objective of God making you on earth
Sasa nia kuu ya Mungu kukuweka katika dunia hii
is you to worship Him.
ni wewe kumwabudu Mungu.
Second thing,
Kitu cha pili,
to overcome Satan.
kushinda shetani.
Do you know what?
Unajua nini?
The punishment that God gave to Satan,
Ile adhabu ambayo Mungu alimpatia shetani,
He made us to be on earth
sisi alitufanya tukawa duniani ili sisi tukamwamrisha.
to control him. When he's passing this way, you rebuke him.
Anapoenda njia hii, sisi tunamkataza.
Who else can be proud to say that I'm Satanist? Who else can be proud that I'm Satanist?
Ni nani anaweza furahia ya kwamba yeye ni mtoto wa shetani?
Even if you say that one, they will isolate you.
Hata ukisema hivyo wanakutenga.
Meaning Satan was put on earth
Inamaanisha shetani aliyeko duniani ndiposa atengwe.
to be isolated. By who?
Na nani?
You and I.
Ni wewe na mimi, wale ambao wanamwabudu Mungu,
Who worship God. Who understand that our presence here
wale ambao wanaelewa uwepo wetu hapa ni kuishi kulingana na Mungu.
is to live according to God. When Satan comes, I have the power to step on it.
Wakati shetani anakuja, niko na nguvu ya kumkanyaga, kwa sababu Mungu
Because God said that I saw him. I saw Satan
nilimwona shetani akianguka chini na akanipea nguvu, akanipea nguvu ili nikanyage, nikanyage
falling on earth, and I gave you power. I gave you power to step, to stumble off on the serpent.
nikanyage hata manyoka.
Nothing harm will happen to you.
Hakuna kitu kibaya kitakutendekea.
Praise Jesus.
Amen.
But you will have to understand
Lakini unapaswa kuelewa
that my living here
ya kwamba mimi kuishi hapa ni kupokea uzima wa milele.
is to obtain eternal life. I'm a visitor here.
Mimi ni mgeni hapa, lakini wakati mwingine itabidi nimeenda mbinguni.
But some time back, I have to go back to heaven. Praise Jesus.
Amen.
Take some time,
Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako muda mchache, kila wakati
some few minutes, every day. Examine
ukaanze kujitafakari,
how is my journey In salvation?
Je, maisha yangu ya wokovu,
Am I near eternal life?
niko karibu na uzima wa milele ama niko mbali na uzima wa milele?
Or I am very far from eternal life? It is important every day.
Hiyo ni muhimu kila siku.
Take some personal audit.
Chukua tu nafasi yako wewe mwenyewe,
It will help you to be free in spirit.
itakusaidia kuwa huru katika roho,
And eternal life will not fail you.
na uzima wa milele hautakuacha.
It is not your heart as people say.
Sio ngumu jinsi watu wanavyosema, kwa sababu
Because he whom we serve is merciful. He whom we serve is faithful.
yule ambaye tunamtumikia ni mwaminifu
And is also merciful.
na tena ni mwenye huruma.
Revise yourself
Wewe anza kujifundisha kila siku ya kwamba leo nimeishi.
every day. Today I live. How many people have annoyed me today?
Ni watu wangapi wamenikosea leo?
How many have I forgiven?
Ni wangapi nimewasamehe?
How many have I forgiven?
Ni wangapi nimewasamehe?
How many people are still in my heart?
Ni wangapi wako ndani ya mioyo zangu?
Now, if you have some people in your heart,
Sasa ukiwa na watu katika roho yako,
salvation is me as a man,
labda hata ni mme ambaye ni mrefu, ambaye ni mzuri na anazungumza vizuri, ako vizuri, lakini uko karibu
very tall, very good, can speak nice, is very smart, but you are very close. You are close to eternal life.
na uzima wa milele, kisha unarudi nyuma, unaanza kusema, na je, akisema jambo,
Then you move back. You start saying, what if he says a word? Let him just say a word.
acha tu aseme jambo.
When you're a man, you start saying, but at least I come closer.
Wakati wewe ni Mungu, unaweza kusema, lakini
Instead of you going to worship,
badala ya wewe kwenda kuabudu, wewe unaanza sasa kujifundisha.
you start revising. Where does she eat from?
Je, anakula wapi?
Where does she stay? How can I get the number?
Anaishi wapi? Naweza nikapataje namba yake?
You are running away from eternal life.
Wewe unakimbia kutoka kwa uzima.
You were very close some time back.
Ulikuwa karibu wakati ule,
But there are things that come to distract you.
lakini kuna vitu vinakutoa.
When you find something that you cherish most,
Unapopata vitu
something that you can make you postpone the church,
ambavyo vinakufanya usikuje kanisani, inaweza kufanya usikuje kwenye ibada.
that can make you postpone coming to church service. Those are the things distracting you
Hizi ni vitu zinakuhangaisha, ndiposa usipokee uzima wa milele.
from attaining eternal life. Praise Jesus.
Amen.
Is someone there?
Je, mtu wako mahali pale?
Is someone with me?
Je, kuna mtu wako pamoja nami?
My objective is to obtain eternal life.
Nia yangu kuu ni kupokea uzima wa milele.
And I would like you to also obtain eternal life.
Ningetaka na upokee uzima wa milele.
Nothing else that I can obtain.
Hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine Mungu anaweza kunipa.
Nothing else that God can appreciate to me. If I can't preach to you
Kama ninaweza nikahubiri na kisha tukutane mbinguni
and we meet in heaven one day
siku moja,
when we are worshiping God, just singing Hosanna, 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 Hosanna.
tulipokuwa tunaabudu, tukiimba tu hosana hosana, tukiimba hosana hosana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
There are things distracting you from obtaining eternal life.
Kuna vitu vinatufanya tusifikie uzima wa milele.
Eternal life does not move.
Uzima wa milele haisongi, ni wewe ndiye unasonga.
It is you who normally moves. When you are very close,
Ukiwa karibu
you find a very good contract.
unapata kontrakti nzuri,
Instead of going for church,
badala ya kwenda kanisani, badala ya kuomba, badala ya kusoma neno,
instead of praying, instead of reading the word, you see, but what if?
unaanza kusema na
What if?
kama
Just one day,
ni siku moja tu, ni siku moja tu, Mungu anaweza akaelewa, Mungu anaweza akaelewa.
just one day, God can understand. God can understand. Are you sure?
Je, uko na uhakika ya kwamba uzima wa milele uko pale?
Eternal life is there. You are very close to it.
Wewe ulikuwa karibu nayo.
And today I want to leave you this.
Na leo ningependa niwaache na hii.
Take at least 5 minutes every day
Chukua hata dakika 5 kila siku
before you sleep off.
kabla ulale,
Because when you go to bed,
kwa sababu unapoenda kitandani
it takes about 7 minutes for you to get sleep.
inakuchukua kama dakika 7 kulala.
So before you think about anything else,
Kabla ufikirie jambo lolote, jiulize,
ask yourself, am I close to eternal life?
je, niko karibu na uzima wa milele?
Is my living here going to help me obtain eternal life?
Je, mimi kuishi hapa itanifanya nipokee uzima wa milele?
Am I going to be like Lazarus?
Ninaenda kukua kama Lazaro Amen.
Praise Jesus. Because when you die, even if we pray for you,
Kwa sababu unapokufa, hata tukikuombea,
you will not obtain it.
hautapokea hiyo uzima.
You have to say it with your mouth.
Lazima ukaseme na kinywa chako, lazima ukanene mwenyewe Na unafaa uishi ndani mwake.
After saying it with your mouth, you have to live in it. After living in it, he will take you to heaven.
Kisha ishi ndani, kisha anakupeleka mbinguni.
Praise Jesus.
Amen.
I'm not just talking to somebody who's worried
Siongei tu kwa sababu ya wasiwasi ya kwamba je, ninaenda kukufa?
that am I going to die? Someone's what am I going to die?
Kuna mtu anajiuliza naenda kukufa, anahubiri ni kama naenda kukufa kesho.
It's preaching as if I'm going to die tomorrow. I'm preparing you.
Ninakuandaa tu, hiyo ni kitu ya kawaida
It is inevitable. God's timing is at every person.
ya kwamba wakati wa Mungu ni kwa kila mtu, hakuna kitu chochote.
We make negotiation. Praise Jesus.
Amen.
And before I break off,
Na kabla niimalize,
I'm going to cancel one thing.
ninaenda kutoa jambo moja
And I will pray with you.
na nitaomba na wewe.
Praise Jesus.
Amen.
For that fear
Ya kwamba hiyo woga isifanye kazi na isikufanye Amen.
not to manifest and limit you. Praise Jesus. Praise God.
Amen.
Has somebody picked something?
Je, kuna mtu amemshika jambo lolote?
One word to the wise is enough.
Neno moja kwa wenye hekima ni bora.
And I'm very blessed to be talking to the wise people around.
Na mimi nimebarikiwa kuzungumza kwa watu wenye hekima.
Praise Jesus.
Amen.
May God bless you.
Mungu awabariki.
And before I leave,
Kabla niondoke, kabla niondoke,
before I leave, I want us
ninataka sisi
to believe.
kuamini.
We can raise on our feet or any position of your comfort. To stand on our feet or any place, any position of our comfort.
Unaweza ukasimama tu jinsi unavyotaka.
If you are comfortable sitting, it's okay.
Kama uko sawa kukaa, kama unaweza uko sawa kusimama ni sawa.
But I want you to think about this.
Lakini nataka ufikirie hivi.
Is what happening in your life God's planning
Je, kile ambacho kinafanyika kwa maisha yako ni mipango ya Mungu ama ni mipango ya binadamu?
or human planning? And just say some words
Na kisha useme tu maneno mengi
that God, may your will be done.
ya kwamba Mungu, mapenzi yako
May I live to your purpose.
Acha nitende mapenzi yako.
Eternal life should be mine.
Uzima wa milele inapaswa kuwa wangu.
Praise Jesus.
Amen.
I will be guided. I will say it with faith.
Wewe utasema kwa imani, nitakuwa ninawaelekeza.
I'll be just helping to push.
Mimi kiza.
Some 3 minutes.
Tuko na dakika 3.
You can say it. You can say